Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Tasnia ya michezo haijaanza jana wala juzi. Wapo walofanya michezo haswa mpira wa miguu kutoka ulikotoka mpaka hapa ambapo vizazi hivi kina sisi tunavifikia na tunaviona. Naitwa Furaha Mimosa na leo niko maeneo ya Mabibo, nimekuja kumfuata moja kati ya wachezaji ambao walitikisa sana soka la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kipindi hicho ilikuwa Vodacom Premier League, Kilimanjaro Premier League. Si mwingine au nikutambulishe au jitambulishe mwenyewe? Aya, nikutambulisha itakuwa vizuri bwana. Jitambulishe mwenyewe.
Mimi jina la lililozoeleka ni Amri Kiemba na ndio ambalo majina yangu nayatumia kwenye viambatanishi vyangu vyovyote.
Amri, Zanzibar au wapi? Jina kidogo linanipa matata.
Kiasili mimi ni asili ya Kigoma, lakini nimekulia Arusha, kwa hiyo wakati mwingi nimeutumia nikiwa Arusha.
Ina maana unafahamiana na Juma Kaseja?
Tumekutana shule wakati wa Makongo sekondari, kwa hiyo ni mtu ambaye tumekaa naye, nimecheza naye timu za vijana, senior team ya national team, lakini pia Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana naye, kwa maana kwamba unaweza ukaniambia kitu kumhusu Juma nikakwambia hiki hapana, sio yeye.
Juma Kaseja huyu huyu. Sawa. Nikurudishe nyuma kidogo, enzi za nyuma. Amri Kiemba, kuna baadhi tu wamekuja wamemwona labda anachezea Simba ametoka mzizi haswa wa mchezo wewe ulianzia sehemu gani?
Kwanza mimi inawezekana historia yangu ikawa ina tofauti na wachezaji wengine kwa sababu sikuwa mtu wakati wa makuzi yangu naipendelea au naidhani kwamba kuna siku nitakuja kuwa mchezaji. Yaani ile kuwa na nia na ndoto za kuja kuwa mchezaji. Sikuwa mchezaji wa namna hiyo, kwa maana wakati nakuwa mimi nilikuwa sioni kama naweza nikasaidia familia yangu kupitia mchezo wa mpira wa miguu.
Hujawahi kabisa.
Sikuwahi, na ni kwa sababu pia hakukuwa na mtu ambaye naweza nikamwangalia kama mfano kwamba anaendesha maisha kwenye mazingira ambayo nilikuwa naishi kwa kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Walikuwepo wachezaji pale Arusha walikuwa wanacheza FC wakati huo iko ligi kuu, lakini sikuwa namuona kama bado anaweza kujiendesha, isipokuwa alikuwa ni mchezaji lakini anaishi nyumbani na anategemea kila kitu kutoka nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi familia yangu ni familia ambayo ilikuwa haina uwezo. Kwa hiyo sikuwa naona kama mtoto wa kiume ambaye anapaswa kuikomboa familia naweza kuzingatia mpira iwe sehemu ya kuikomboa familia. Zaidi niliona kama nitakuwa mchezaji basi na mimi nitaendelea kuwa mzigo kwenye familia, kitu ambacho familia yangu inanihitaji kuwa kama mkombozi kwenye eneo hilo la kiuchumi.
Sasa ikawaje sasa mpira ukakupeleka pale ulipoanzia, au labda hawa watu wa mpira walikuona sehemu gani ambapo wakakupandisha mpaka wewe ukaanza kuwa timu kubwa ukaonekana?
Kwa hiyo wakati nasoma nilikuwa nacheza cheza na wenzangu kama sehemu ya kuenjoy. Kwa hiyo linapokuja suala la timu ya shule, wanakuwa ni wa kwanza kumwambia mwalimu wa shule kwamba huyu ni mchezaji. Kwa hiyo mimi sikuwa nawekeza nguvu nyingi, isipokuwa nilikuwa nikipata nikiitwa kwenye mazoezi ya shule nafanya, kuna mechi nacheza, then nikawa najikuta naanza kuondoka kwenye stage sasa. Mara nimechaguliwa timu ya kata, mara timu ya wilaya, mara timu ya mkoa, nimesafiri kitaifa, nimerudi. Wakati mwingine ilikuwa inawezekana michuano ikawa inaanza, mimi bado nime concentrate na darasani. Unakuta labda mwalimu mkuu sasa anapigiwa simu, labda mchezaji fulani yuko wapi, maafisa elimu wakati huo walikuwa wanashindana sana. Kwa hiyo ukishafika ngazi ya wilaya unakuwa uko mikononi mwa afisa elimu wa wilaya. Kwa hiyo muda wote anataka wale wachezaji wake ambao watapambania wilaya waone. Kwa hiyo ikawa wakati mwingine unaweza kuja kutolewa darasani kwa sababu ya kwenda kucheza. Wakati wenzangu wenyewe walikuwa wana enjoy, yani hata kama hajatangaziwa muda wa kwenda yeye yuko tayari anaenda. Kwa hiyo sasa ikawa inatokea mimi nilikuwa naona kwenye elimu zaidi naweza nikafanya tofauti ya maisha nyumbani, na bahati nzuri Mungu alinijalia kidogo nilikuwa darasani na uwezo, na ndio maana mimi huwa siamini kwamba eti anayecheza mpira wa miguu hawezi kufanya kitu darasani, isipokuwa huwa tunaamua kuchagua tu, yani badala ya kutoa kipaumbele kwenye elimu unatoa kipaumbele kwenye mpira. Lakini kama anaweza mtu kuwekeza asilimia anazowekeza kwenye mpira na darasani, nadhani tungekuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo mzuri darasani, lakini pia sehemu ya kiwanja. Kwa hiyo pale sasa ndo ilipoanza Nikawa na kama navutana na wahusika wa michezo na mimi vision yangu. Bahati mbaya au nzuri nilikuwa naenda kitaifa, na mwaka wa mwisho nimeenda kitaifa, nilichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Makongo nikiwa wakati nawakilisha mkoa wa Arusha, na fainali hizo zilifanyika Tanga. Baada ya kuchaguliwa pale sasa nikarudi shuleni na nikafanya mtihani wa kumaliza darasa la saba, nikafaulu. Kwa hiyo nikawa nimefaulu kwenye kawaida kwenda kusoma elimu ya sekondari pale Arusha, lakini nimepata scholarship ya kwenda kusoma sekondari Makongo kwa pia kuendeleza kipaji. Kwa sasa kuna machaguo. Kilichotokea miaka miwili nyuma ni kwamba familia ilikuwa imeshashindwa namna gani inaweza ikaniendeleza kwenye masuala ya elimu. Kwa hata nilivyofaulu pale hakukuwa na mtu ambaye angekuwa alikuwa ametokeza kuweza kukava zile kosti, ilikuwa sijui ada 20,000 sijui, alafu na kwa uniform na nini. Kwa sasa chaguo likaja wapi? Kwa kuwa naweza nikaenda Makongo nikasoma shule, lakini sharti ni kwamba kipaji kitaendelezwa, basi ngoja niende huku nikajaribu kupiga vyote viwili kwa wakati mmoja. Ndipo hapo sasa nilipoanza kuwekeza kidogo na kwenye mpira, kwa sababu tayari ulikuwa umeshanipa hata scholarship ya kuweza kusoma kwa scholarship ya kusoma kwa bure, lakini ikiwa ada yangu ni kujiendeleza kipaji changu.
Nadhani ilikuwa ni furaha kwa mtu kusikia unaenda Dar es Salaam, unaenda kusoma shule za mjini. Ili swala wazazi walilipokeaje?
Unajua ni historia ndefu. Kuna wakati mwingine huwa tunazikatisha ili zisiweze kuwasumbua watu, na wakati mwingine zinaweza watu wengine zikawa zinawatia majozi, kitu ambacho haupendi kuona. Lakini in short ni kwamba wakati napata hizi nafasi, ambaye alikuwa anapaswa kuamua nilikuwa ni mimi mwenyewe, kwa sababu kuwa na mtu ambaye anapaswa kuamua. Nilikuwa niko wakati huo niko peke yangu eneo Arusha, kwa maana kwamba wazazi walikuwa wameshift kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa bado niko shule, ibidi nibaki. Na nilikuwa nimeendelea, mazingira yalikuwa sio mepesi sana, lakini nilifanikiwa kumaliza hiyo darasa la saba na kufaulu. Na ilipotokea hiyo fursa ilibidi ni mimi sasa mwenyewe kudecide. Kama kungekuwa kuna mtu ambaye alikuwa anaweza kusema wewe utaenda shule na tutafanya kila kitu, ina maana bado mpira ulikuwa sehemu ya chaguo. Ina maana inawezekana nisingekuja kuwa mchezaji, kwa sababu ningeamua kusoma pale na kukimbiza zile ndoto ambazo nilikuwa nazo.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.